Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu ni Apostle Nelson. Nataka nishare na wewe kwa habari ya maisha ya imani. Maisha ya imani. Tutakuwa na mfululizo wa masomo kadhaa ambayo yanahusu imani na maisha ya imani na kuishi kwa imani. Unajua tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa kila namna ya changamoto. Kila namna ya changamoto. Ni ulimwengu ambao ni changamoto sana kama hauna Mungu, kama umwamini Yesu, kama hauna imani. Ni ulimwengu ambao umejaa changamoto za kiafya, magonjwa, changamoto za kiuchumi, changamoto za kifamilia, ndoa, na kila aina ya hali za kukatisha tamaa. Kwa kiasi kikubwa sana, ukiangalia ulimwengu unaoishi, mazingira yaliyokuzunguka ni mazingira ambayo hayakutii moyo. Kuna kila mazingira ya kukatisha tamaa kwenye ulimwengu. Kuna kila mazingira ya kuchosha na kuzimia, kuvunjika moyo. Katika ulimwengu wa aina hii, na hasa katika nyakati hizi, unahitaji imani. Yesu akasema, mwana wa Adamu atakaporudi, je, ataikuta imani? Ataikuta imani? Nataka nikujenge katika eneo la kumwamini Mungu. Nataka nikujenge na angalia kwa makini sana na kusikiliza masomo haya. Yatakuinua sana kwa imani. Yatainua imani yako sana. Yatakujenga kumwamini Mungu katika mazingira yote, katika hali zote. Yatakujenga kumwamini Mungu katika mambo ambayo hata yaliyoshindikana. Yatakujenga kuwa mtu imara katika Mungu. Yatakujenga kuwa mtu usiyekata tamaa, usiyechoka, usiyezimia moyo. Yatakujenga kuwa mtu imara kuanzia ndani ya roho yako, ili kuyatawala mazingira yaliyokuzunguka, ili kushinda katika changamoto ambazo zimekuzunguka, ili kushinda katika mazingira magumu ambayo unapitia. Unahitaji imani. Ni ulimwengu uliojaa kila aina ya dhiki. Yesu akasema kwenye kitabu cha Yohana Injili sura 16 mstari wa 33. Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Yesu akasema, nitasoma. B yake anasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu. Haleluya. Jambo la ajabu hapa, mtu wa Mungu unayenitazama, ni kwamba Yesu ameishi duniani kama mwanadamu wa kawaida, kama wewe na mimi. Amepitia mengi ambayo sisi tunapitia ama wewe unapitia kwenye maisha yako. Yesu amechoka, ameona njaa, amekataliwa, amesalitiwa, amepigwa, ametemewa mate, amedharauliwa. Na yote hayo ameyafanya ili kuonja maisha ambayo mwanadamu anaishi duniani, ili aweze kupata vigezo, kuqualify kusaidia huyu mwanadamu anayeteseka kwenye dunia. Na ndiyo maana Biblia inasema Yesu aliacha enzi na utukufu mbinguni, akaja duniani ili aonje, akanyage hii dunia ambayo mwanadamu anaishi, kwa maana amekusudia kukomboa huyu mwanadamu. Na Yesu akakanyaga na kutembea katika hii dunia kwa takribani miaka 33. Akaonja uchungu wa dunia hii, akaonja magumu ya dunia hii. Anajua namna ya kuona njaa, anajua jinsi ya kusalitiwa, anajua uchungu wa kusalitiwa. Alisalitiwa na watu wake wa karibu, wote tunajua. Anajua uchungu wa kudharauliwa, anajua uchungu wa kuhitaji fedha. Biblia inasema kuna nyakati ambazo Yesu alihitaji fedha hata kulipa kodi. Anajua uchungu wa maisha ya ulimwengu huu. Anajua ugumu mwanadamu anapitia, na ndiyo maana amequalify kuwa mkombozi wa mwanadamu. Amequalify kuwa mkombozi wa mwanadamu kwa sababu anajua kila aina ya uchungu ambao mwanadamu anapitia. Na ndiyo maana baada ya kumaliza kazi yake duniani, nisikilize vizuri kwa makini. Baada ya kumaliza kazi yake duniani, kwenye sura ya 16 ya kitabu cha Yohana mstari 33, Yesu akatoa kauli nzito sana ambayo usingetegemea usikie anatoka kwenye kinywa cha mwana wa Mungu. Anasema ulimwenguni mna dhiki, kwa sababu hiyo dhiki ameionja, hiyo dhiki ameiona, hiyo dhiki amepitia. Haleluya! Ndiyo maana ni muhimu sana kumwamini Yesu, kwa sababu hakuna anayeweza kuqualify kukomboa katika hali yote unapitia. Ni kwa sababu Yesu ndiye amepitia kwenye kila hali ili aweze kuqualify. Anajua jinsi ya kufa, ameonja mpaka mauti, anajua kifo kiko namna gani. Amequalify kuanzia ndani ya tumbo la mwanadamu, vile mwanadamu anaishi kwenye tumbo, vile anaishi kwenye tumbo, vile anakula ndani ya tumbo, vile anatakiwa kuishi ndani ya tumbo la mama yake. Amequalify hadi kujua huyu mwanadamu anazaliwaje, maisha yake ya utoto yanakuwaje, hadi maisha ya kawaida. Biblia inasema Yesu alifanya kazi za baba yake kama seremala, alimsaidia baba yake kwa kipindi fulani. Kwa anajua hata maisha ya kazi za ulimwengu, kuanzia mwanzo wa mwanadamu mpaka mwisho wake. Yesu anajua kila hatua ya maisha mpaka mwisho wa mwanadamu ambao ni kifo. Na Yesu akashinda na kifo na akafufuka. Ikampa credit, sifa za kuwa mkombozi wa huyu mwanadamu. Haleluya! Ndiyo maana amebarikiwa kila anayeamini katika mwana wa Mungu Yesu Kristo. Ameamini katika namna sahihi, njia sahihi, mahali sahihi pa kupata ukombozi wa maisha yake katika hali yoyote ambayo unapitia. Wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo, umeweka imani yako katika mwana wa Mungu, nataka nikwambie umeamini mahali salama. Uliyemwamini ni mtu aliye qualify kubeba machungu yako, masikitiko yako, huzuni zako na mateso unayopitia, aina yote ya kukataliwa, aina yoyote ya uchungu wa ulimwengu na dhiki za ulimwengu. Ana sifa za kutosha, amepimwa. Biblia inasema yeye ni jiwe ambalo limejaribiwa, jiwe ambalo limejaribiwa na likafaa kukomboa mwanadamu. Ni jiwe ambalo limejaribiwa. Yesu si tu amekuja, amepimwa na kuonekana ana uwezo wa kutembea duniani na kakomboa maisha ya mwanadamu na kaokoa maisha ya mwanadamu kutoka kuumbwa kwake, kuishi kwake tumboni mwa mama yake mpaka kufa kwake. Anajua namna ya kukuokoa. Ametoa kauli ambayo ni kauli ya kishujaa, lakini ni kauli ngumu, ya kwamba ulimwenguni mna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Jambo la ajabu ambalo nataka uone ya kwamba Yesu anakubali ya kwamba ulimwengu una challenge sana. Ni ulimwengu uliojaa dhiki, magumu, mateso na ugumu wa kila aina. Lakini jambo la ajabu, anakuamini wewe na mimi kuendelea kukaa kwenye ulimwengu huu huu ambao umejaa dhiki. Mimi na wewe tumeaminiwa. Sisi ambao tunaishi katika ulimwengu kwa kumwamini Yesu Kristo, nataka nikwambie, Yesu ametuamini. Na ndiyo maana ametuacha tuendelee kuishi katika ulimwengu huu huu ambao una dhiki na machungu na magumu, changamoto za kila aina. Nataka unisikilize kwa makini. Haijalishi unapitia nini. Haijalishi unapitia changamoto gani kwenye maisha yako. Kwa kuwa umemwamini ama utaamua kumwamini Bwana Yesu, umeaminiwa kuishi katika ulimwengu. Nataka nikwambie, kama Yesu amekubali ya kwamba ulimwengu una dhiki na bado ametuacha tuendelee kuishi kwa sababu tayari amefanya kazi ya ukombozi kwenye msalaba, bila shaka yoyote angeweza kutuchukua, angeweza kukutoa duniani, angeweza kukutoa ukaishi mbinguni mahali dhiki hakuna. Biblia inasema mbinguni hakuna dhiki, hakuna machozi, hakuna njaa, hakuna huzuni. Haleluya. Bila shaka angeweza kukuchukua, si amekupenda sana. Biblia inasema Yesu aliwapenda sana, hali akiwa amewapenda sana wanadamu. Lakini saa yake ya kuondoka ilipofika ilibidi aondoke, lakini aliwapenda sana wanadamu. Na kwa kuwa Yesu anakupenda sana kiasi cha kufa msalabani kwa ajili yako, kwa nini akuache uishi duniani? Kwa nini akuache uendelee kuishi kwenye dunia ambayo yeye mwenyewe amekiri kwa kinywa chake ya kwamba hii dunia ina dhiki, ina mateso, ina majaribu, ina changamoto? Zile steji za kuishi kwa mwanadamu duniani zimejaa kila aina ya mipaka, vizuizi, magumu na changamoto za kila namna. Lakini bado nataka uone kitu. Bado Yesu akakuacha wewe na mimi tuendelee kuishi duniani. Haleluya. Kuna kitu nataka ukione, ya kwamba Yesu amekuamini. Mungu amekuamini. Mungu ameniamini. Ndiyo maana katika dhiki hii, ulimwengu uliojaa changamoto hizi hizi, bado ametuacha tuendelee kuishi. Ila akasema, jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeshinda. Bila shaka yote mnashinda. Haleluya. Haleluya. Ulimwengu wenye dhiki, na Yesu amekiri una dhiki, na ametuacha tuendelee kuishi ulimwengu ule ule wenye dhiki, na amesema msiwe na wasiwasi kwa sababu mimi nimeshinda. Ni wazi ya kwamba mimi na wewe tumeaminiwa. Nataka baada ya kusikiliza mafundisho haya uache kulia kabisa. Uache kukata tamaa kabisa. Usichoke tena. Haijalishi unapitia kwenye magumu gani, nataka ujue kuna nguvu ya kushinda unachopitia. Kuna nguvu ya kushinda unachopitia. Na hiyo nguvu inatoka kwa mwana wa Mungu, Yesu Kristo, ambaye katika hali yoyote unayopitia, yeye alishapitia. Na kwa kupitia amepata uwezo wa kusaidia mwanadamu anayepitia katika hii hali. Nataka ujue, kama Yesu amekuacha uendelee kuishi duniani kwenye dunia yenye dhiki, ni wazi amekuamini. Na anajua ya kwamba unaweza kushinda kabisa. Unaweza kushinda kabisa. Haleluya. Na unashinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia imesema ya kwamba kitabu cha waraka kwanza wa Yohana sura ya 5, nitasoma. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na anasema kwamba huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Haleluya. Ndio maana niko hapa kufundisha imani. Niko hapa kufundisha namna ya kuishi maisha ya imani, kwa sababu ni nguvu tuliyopewa ya kushinda ulimwengu. Haleluya. Yesu anasema kwamba ulimwenguni mna dhiki, Lakini jipeni moyo, maana mimi nimeshinda. Na kitu ametuletea ni imani, nguvu iwezayo kuendesha dunia, nguvu iwezayo kuendesha ulimwengu, nguvu itokayo mbinguni iwezayo kuendesha na kushinda kila changamoto za ulimwengu, nguvu iliyotoka mbinguni tuliyokabidhiwa, nguvu ya imani iwezayo kutupa uwezo wa kuendesha ulimwengu na kushinda na njia zake zote na magumu yake yote na changamoto zake zote. Haijalishi ni changamoto ya aina gani, ni kwenye eneo gani, mahali gani unapitia. Saa hii unavyonitazama, nataka uamke, nataka uinuke, nataka ushike imani, nataka uache kulia, nataka uache kuhuzunika, nataka uache kukata tamaa, nataka uamke. Kuna nguvu tuliyokabidhiwa kutoka kwa mwanaume aliyeshinda katika ulimwengu. Akasema, jipeni moyo katika dhiki za ulimwengu siwatoi, ninawaacha kwenye ulimwengu huu huu, kwa sababu kuna nguvu nawaletea, nguvu ya imani. Anasema, na kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Haleluya! Hiyo imani yetu. Kuna kitu watu wajajua kuhusu kitu inaitwa imani. Ni nguvu iliyoshuka kutoka mbinguni. Nitakufundisha utanielewa vizuri, hatua kwa hatua. Ni nguvu iliyoshuka kutoka mbinguni tuliyokabidhiwa na Bwana Yesu ili kuendesha ulimwengu huu. Kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Tafsiri nyingine ya Kiswahili cha kisasa inasema kila aliyezaliwa na Mungu hushinda njia za ulimwengu huu. Nisikilize, kwa sababu ulimwengu una njia zake, dunia ina njia zake, dunia ina challenge zake. Kwa hiyo kuna nguvu tuliyokabidhiwa wana wa Mungu, kuna uwezo uliotoka juu, nguvu ya imani, nguvu tuliyokabidhiwa kuendesha ulimwengu, kuendesha ulimwengu. Nifuatilie nikuelekeze kitu na kitakusaidia sana, na maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lazima ushinde katika jina la Yesu. Iko nguvu ya kushinda na kuendesha ulimwengu. Ni nguvu ya imani. Ni nguvu ya imani. Ni nguvu ya imani. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu ndiyo nguvu ishindayo ulimwengu. Ndiyo nguvu ishindayo ulimwengu wenye dhiki. Nataka unifuatilie vizuri. Nikuonyeshe kitu kimoja. Yesu Kristo kabla hajaondoka ulimwenguni alithibitisha kwamba kuna watu amewachagua katika ulimwengu. Kuna watu amewachagua katika ulimwengu. Kitabu cha Yohana Injili sura 15. Injili ya Yohana sura 15. Unasikiliza, unanifuatilia. Nitaweka msingi katika video hii, alafu endelea kufuatilia mafundisho yetu tunaleta kila wakati, kwa sababu kuna video zinazofuata tunaingia ndani kuangalia maisha ya imani. Haleluya. Kwa kitabu cha Yohana sura 15. Yohana sura 15 mstari wa 19, Yohana 15 mstari wa 19. Angalia Biblia inasema, haleluya, haleluya. Anasema kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Oh Jesus. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu wachukia. Nisikilize kwa makini sana. Ukishamwamini Yesu Kristo, ukishamwamini Yesu Kristo, Yesu anasema ya kwamba kuna watu nimewachagua katika ulimwengu. Kwa hiyo kuna watu tunaishi katika huu ulimwengu, lakini kwa kweli tumechaguliwa katika ulimwengu. Jambo la ajabu sana hapa, nataka uone. Yesu anasema ninyi si wa ulimwengu huu, ndio maana ulimwengu unawachukia. Nifuatilie vizuri utanielewa. Ulimwengu unawachukia kwa sababu ninyi si wa ulimwengu huu. Ulimwengu unawachukia kwa sababu ninyi si wa ulimwengu huu, lakini mimi nimewachagua katika ulimwengu. Jambo la ajabu, Yesu anasema amekuchagua wewe katika dunia hii, lakini bado cha ajabu unaendelea kuishi katika dunia. Nataka unifuatilie vizuri. Yesu anasema amekuchagua katika hii dunia, lakini bado anakuacha uendelee kuishi katika hii dunia, na amekuchagua. Inawezekanaje ya kwamba nyinyi sio ulimwengu huu, lakini nimewachagua Katika ulimwengu. Ina maana mimi na wewe unapomwamini Yesu, kitu kimoja kinafanyika. Unapomwamini Yesu, unachaguliwa, unateuliwa kutoka katika dunia na kuwa raia wa mbinguni na ukabidhiwa kuwa mtu wa mbingu, mtu wa mbinguni. Unapompa Yesu maisha yako, unapoanza kumwamini Yesu Kristo, nisikilize mwana wa Mungu, saa ile ile unachaguliwa kama kizazi cha Mungu duniani. Ndio maana duniani kuna wana wa Mungu. Nisikilize, duniani kuna wana wa Mungu. Of course kuna watu wa Mungu na kuna wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni level nyingine, ni watu waliochaguliwa, waliokubali kumwamini Yesu Kristo, wanachaguliwa kuwa wana wa Mungu. Nisikilize kwa makini sana. Ukishachaguliwa kuwa mwana wa Mungu, Biblia inasema kwamba Yesu anasema nimewachagua katika ulimwengu. Nisikilize, kuna kizazi cha Mungu duniani. Mimi na wewe tunaomwamini Yesu Kristo ni kizazi cha Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna generation ya Mungu duniani. Kuna generation ya Mungu duniani. Nataka unisikilize. Wewe unayemwamini Yesu Kristo, wewe uliyemwamini Yesu Kristo, wewe uliyempa Yesu maisha yako, wewe unayemwamini mwana wa Mungu, mimi na wewe tumechaguliwa katika dunia kuwa kizazi cha Mungu duniani. Nisikilize vizuri. Kuna watu tunaishi duniani, dunia inatuchukia, haitaki kuwa na sisi kabisa. Wow. Ukiishi duniani kwa kumwamini Yesu Kristo, dunia haikutaki. Dunia inakuchukia. Yesu amesema wazi, inakuchukia. Kwa nini inakuchukia? Kwa sababu wewe ni kizazi kingine duniani. Ni kizazi kingine duniani. Ni kizazi ambacho dunia haifai kuwa nacho. Oh Jesus. Ni kizazi ambacho kimeshuka kutoka mbinguni, kimebadilishwa. Ni kweli mwanzoni alikuwa mwanadamu wa kawaida. Ulizaliwa na mwanadamu, ulizaliwa na baba na mama, ulizaliwa duniani kama mwanadamu wa kawaida. Kwa nini kuna kuzaliwa mara ya pili? Haleluya. Kwa nini kuna kuzaliwa mara ya pili? Kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kuzaliwa na Mungu. Biblia imesema, ndio maana amesema kwenye kitabu cha Yohana niliyosoma sura ya 5 waraka kwanza Yohana mstari wa 1 anasema kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kuna kuzaliwa na Mungu, ndio kuzaliwa mara ya pili. Unapozaliwa na Mungu unafanyika kuwa kizazi cha Mungu, japokuwa bado unaishi duniani. Kuna generation ya Mungu duniani. Mwana wa Mungu nisikilize, haleluya, nisikilize. Sisi ni kizazi cha Mungu duniani, kizazi kilichochaguliwa na Mungu, kizazi kilichochaguliwa na Mungu. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro, nisikilize vizuri, haleluya, shaprata daprahataya. Haleluya, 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 haleluya. Nisikilize, hii itakujenga, utajua ukitembea duniani wewe sio mtu wa kawaida. Ukishamwamini mwana wa Mungu wewe sio mtu wa kawaida. Unapotembea dunia inakuchukia kwa sababu inakuogopa. Haleluya. Dunia inatuchukia kwa sababu inatuogopa, kwa sababu ni kizazi cha Mungu. Tumeshushwa katika ulimwengu wa roho kutokea mbinguni baada ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa sababu kama ulizaliwa mara ya kwanza ukatokea duniani, vipi kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili? Kama ulizaliwa mara ya kwanza na mwanadamu ukatokea duniani, ukapokelewa na wanadamu, nini maana yake kuzaliwa mara ya pili? Kuzaliwa mara ya pili maana yake unazaliwa na unatokea mbinguni, unakuwa raia wa mbinguni, kizazi cha mbinguni, mtu wa mbinguni, unavikwa uweza wa mbingu, unavikwa nguvu za mbingu, unapewa kanuni za mbingu za kuoperate juu ya dunia, unashushwa tena kwenye ulimwengu. Ni kitendo cha sekunde moja. Saa hiyo unamkiri Yesu, unabadilika, unaenda mbinguni, unaandikishwa, unakuwa raia wa mbinguni, unashushwa kama mtu mpya kwenye dunia hii hii iliyojaa dhiki, ukiwa umekuwa equipped na uwezo wa mbingu, mamlaka za mbingu, mamlaka za mbingu, utukufu wa mbingu, umevikwa uwezo wa kiungu, alafu unashushwa kwenye dunia. Ndiyo maana dunia itakuchukia, kwa sababu sio yule wa kwanza tena ambao ulikuwa ni mali ya dunia. Sasa umefanyika kuwa mali ya Mungu. Wewe ni mtu wa mbingu, wewe ni mtu wa kiungu. Ndiyo maana unapopaleti duniani, dunia inachukia wana wa Mungu, dunia inapingana na wana wa Mungu, dunia inapingana na wana wa Mungu. Ndiyo maana huwezi kuishi duniani kwa kanuni za duniani. Kama wewe umemwamini Yesu Kristo, lazima utaendesha dunia kwa kanuni za mbingu, kwa kanuni za ufalme wa Mungu. Tunaopaleti dunia kwa kanuni za ufalme, na niko hapa kukufundisha katika jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu usipoelewa, utaishi duniani ukiwa mwana wa Mungu na utaishi kama mwana wa dunia, alafu dunia itakukataa.
Ukiongea nakataa, ukifanya vitu nakataa, ukiendesha vitu nakataa, kwa sababu haikutambui, haikuelewi. Ulikuwa wa dunia mara ya kwanza, lakini ukachukuliwa, ukapelekwa mbinguni, ukabadilishwa, ukashushwa kama kizazi cha Mungu duniani. Kama kizazi cha Mungu duniani. Haleluya, haleluya. Oh Jesus. Sisi wana wa Mungu tumeshushwa kama kizazi cha Mungu hapa duniani. Sio watu wa kawaida kabisa. Nataka unielewe, kuanzia leo utashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Ukikanyaga hii dunia, ukitembea kwenye dunia, ukifanya biashara kwenye hii dunia, ukilima kwenye hii dunia, ukiwa kwenye familia kwenye dunia, chochote unafanya kwenye dunia, nataka ujue ya kwamba wewe si mtu wa kawaida ukiwa umemwamini mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni uzao wa Mungu, ni kizazi cha Mungu. Kwa dunia inakuchukia kwa sababu inakuogopa. Inajua ukiamua kutembea na kanuni za ufalme wa Mungu duniani, ukatembea na nguvu ya imani iliyoshuka kutoka mbinguni, ukiamua, hii dunia inakupisha, hii dunia inakupisha. Tunaitiisha dunia kwa kanuni za ufalme wa Mungu. Tunatiisha na kuendesha hii dunia. Ndio maana akasema kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, imani. Jambo la ajabu sana. Imani ni nguvu ya kuendesha ulimwengu. Hatuendeshi ulimwengu, wana Mungu nisikilize, sisi ni kizazi cha Mungu. Hatuendeshi ulimwengu kwa kufuata dunia inavyosema, inavyotaka, watu wanavyoongea, watu wanachokifanya. Hatufuatishi dunia hii. Hata uwe unafanya biashara, unafanya kazi, umeajiriwa mahali, unalima, unafuga, unafanya chochote unachokifanya kwenye dunia. Nisikilize, uwe kwenye ndoa, hatuendeshi vitu vyetu kwa namna dunia inavyotaka. Tunaendesha kwa vile mbingu inavyotaka. Lazima ujitambue kwamba wewe ni kizazi cha Mungu duniani. Wewe ni kizazi cha Mungu duniani. Tumechaguliwa katika hii dunia. Halo, hii dunia kuna watu inao ni watu wa hatari, wanaitwa wana Mungu. Hii dunia inawachukia kwa sababu inawaogopa. Nisikilize, ukiona upinzani mahali ujue unaogopa hapo mahali. Kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ukiona unapingwa mahali ujue unaogopwa. Ukiona unafanya vitu unapata upinzani ujue unaogopwa hiyo eneo. Una uwezo kushinda hilo eneo. Una nguvu kupita watu wanaoishi hapo. Haleluya. Una uwezo kupita watu wanaofanya biashara hapo. Una nguvu kupita watu wanaoishi kwenye hilo eneo. Una uwezo usiokuwa wa kawaida, kwa hiyo wanakuogopa watu, ndio maana wanakupinga. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanachofanya kitu kinagoma. Upinzani upate huko kwenye biashara, kwenye mambo ya uchumi, kwenye mambo ya ndoa, popote unachopata upinzani unaoupata, nataka ujue mwana wa Mungu, wewe unayemwamini Yesu Kristo nisikilize. Na kama uamini Yesu, anza kumwamini leo, utapata nguvu ya ajabu sana. Hii dunia inaendeshwa kanuni za mbingu. Haleluya, haleluya. Ukiona unapingwa mahali, ujue unaogopwa. Ukiona unachukiwa, ujue unaogopwa. Haleluya. Kwa hiyo usiogope unakopingwa, endelea kwa jina la Yesu aliye hai. Usiogope unapoona upinzani, iwe ni magonjwa yanakupinga, iwe ni vitu vya giza, iwe ni upinzani, vitu vya ajabu ajabu vinakutokea kwenye maisha yako, unaota vitu vya ajabu, unafukuzwa vitu kwenye ndoto, unaota upinzani kwenye biashara, kwenye uchumi, unafanya vitu, unapingwa huku na huku, ujue wewe una nguvu ya kufanikiwa, una nguvu ya kushinda. Ndio maana unapingwa, kwa sababu unaogopwa. Hii dunia inatuogopa. Kizazi cha Mungu, haleluya. Nataka ujisemee mwenyewe ya kwamba mimi ni uzao wa Mungu. Mimi ni kizazi cha Mungu. Mimi ni mtu niliyechaguliwa kutoka hii dunia. Usichukulia kawaida kwa mwana wa Mungu. Umechaguliwa kutoka duniani, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Nataka unisikilize. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Nina furaha sana kukuambia nayo kuambia. Ninajua maisha yako yanaenda kubadilika sana. Haleluya. Hautaacha unachokifanya. Hautakata tamaa tena. Hautazimia moyo. Magonjwa hatakutisha tena. Magumu unapitia hatakutisha tena. Ukishajua mimi ni kizazi cha Mungu duniani, unajua nina nguvu ya kuendesha hii dunia. Na huo unaoona ni upinzani kwa sababu unaogopa duniani. Dunia inakuchukia, Yesu amesema, kwa sababu inakuogopa. Inajua ukiamua kuapply amri, kanuni, principle za mbingu ambako ndiko nakoishi kuna Mungu wa roho, utaiendesha hii dunia kuliko kawaida.
Utaendesha falme na mamlaka za hii dunia. Utapindua kanuni zinazoendesha hii dunia. Utapindua mipaka. Utavunja vunja ngome na mamlaka za giza. Utaitawala dunia. Kwa hiyo dunia inaogopa kuwa na watu kama sisi duniani ambao wamemwamini Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Waraka kwanza wa Petro sura ya 2, nisikize mwana wa Mungu, mstari wa 9. Haleluya, haleluya. Ashakatabla. Anasema bali ninyi ni uzao mteule, ninyi ni kizazi kiteule. Wewe ni kizazi kiteule. Wewe ni uzao wa Mungu duniani. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Anasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru ya ajabu. Anasema ninyi ni watu wa milki ya Mungu, ni uzao wa Mungu, ni watu ambao Mungu mnamilikiwa na Mungu. Tafakari, wewe ni kizazi cha Mungu. Usijichukulie kawaida kabisa. Naweka msingi. Nataka nikufundishe maisha ya imani. Naweka msingi. Utanifuatilia tunavyoendelea na mafundisho haya. Wewe ni uzao wa Mungu. Biblia imeweka wazi, sisi ni uzao mteule, kizazi kilichoteuliwa duniani. Ni kweli tuna sura nyingine kama wanadamu, tuna sura kama wanadamu wa kawaida, tunaonekana kama wanadamu wa kawaida, tunakula kama wanadamu wa kawaida, tunavaa kama wanadamu wa kawaida, tunafanya biashara kama wanadamu wa kawaida, tunalima, tunafuga, tunafanya kazi, tunafanya chochote tunachofanya kama wanadamu wa kawaida. Tunaishi tukionekana kwa macho ya damu na nyama, tunaonekana kama hatuna tofauti na wanadamu wa kawaida. Hii jambo linaanzia kwenye imani. Jambo usipoliamini, hata kama ni la kwako halitakutokea. Chochote ambacho Mungu amekufanya kuwa, kama usipoanza kuamini, haiwezi kuwa kwako. Inaanza kwa kuamini. Nataka ujue, ufahamu kuletea imani ya kwamba wewe ni kizazi cha Mungu duniani, uzao mteule. Sisi ni watu ambao tulikuwa duniani mwanzo kama wanadamu wa kawaida, lakini Yesu akaja akatuteua, alafu akatubadilisha kuwa kizazi cha Mungu. Tukaenda mbinguni, tukaandikisha kuwa raia wa mbinguni, tukashushwa duniani kuendesha dunia kwa kanuni za mbingu. Ukishajua mimi ni uzao wa Mungu, ujue utaishi duniani kwa kufuata dunia inavyotaka. Ukifuata dunia inavyotaka, nisikilize kwa makini sana, utapata shida sana. Ukishajitambua mimi ni kizazi cha Mungu, lazima ujifunze ya kwamba utatenda kazi kama vile wana wa Mungu wanavyofanya kazi. Utatumia kanuni za mbingu kuendesha dunia. Wewe ni uzao wa Mungu, haleluya. Watu ambao dunia inachukia kuwa nao ndio wewe na mimi. Nisikilize, kwamba dunia inatuchukia haimaanishi inaweza kutuzuia. Biblia imeweka wazi ya kwamba sisi tuliozaliwa na Mungu tunaushinda ulimwengu. Yesu amesema ulimwengu unatuchukia. Ulimwengu unapenda walio wake, alafu unachukia wale ambao ni Mungu amewaleta duniani. Kwa ulimwengu unaanza kuwapinga, kuwaletea vizuizi, kuwapinga kwenye ndoa, kuwaletea vizuizi. Hata unapoamua kuamini Yesu analetea vizuizi mbalimbali kwenye maisha. Lakini sikilize, kwamba dunia inakuchukia na kukuzuia haimaanishi ina uwezo wa kukuzuia milele. Yesu amesema kuna nguvu iwezayo kushinda ulimwengu. Hii ni nguvu ya imani. Nifuatilie kwenye mafundisho haya. Utapata nguvu isiyokuwa ya kawaida kusonga mbele, na utashinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni uzao wa Mungu duniani. Ni watu ambao tunamilikiwa kihalali na Mungu. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Haleluya. Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, unastahili kukitwaa kitabu na kuvunja muhuri zake, kwa sababu ulichinjwa na kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, wa kila lugha, jamaa na taifa, na ukawafanya kuwa makuhani na wafalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Sisi, mimi na wewe, tumemilikiwa kihalali, ni watu wa miliki ya Mungu. Kuna gharama Mungu aliingia kutununua kutoka duniani. Haleluya. Nataka ujue na ujiambie mwenyewe, mimi nimenunuliwa. Nimenunuliwa, kuna damu ilimwagika. Kuna thamani ya damu ilimwagika.
Nimenunuliwa kihalali kutoka katika ulimwengu. Ni kweli ulimwengu ulinimiliki hapo kabla, ukaniendesha, ukanipa magonjwa, ukanivuruga, ukanipa maisha magumu, ukanikamata mawazo yangu nisiwe na maono yote, nisiwe na ficha yote. Yamkini ilikuwa hivyo. Lakini sikiliza, nataka ujiambie kwamba hata kama ilikuwa hivyo, lakini Yesu alikuja akamwaga damu, ile thamani ikamwagika damu, akaninunua kihalali kutoka dunia. Wewe sio mtu wa dunia hii. Mimi sio mtu wa dunia hii. Huu ulimwengu sisi sio mali yake kabisa. Nataka ujue wewe sio mtu wa ulimwengu huu, na ndio maana ulimwengu unakuchukia. Kwa nini? Kwa sababu umenunuliwa. Ulikuwa unakumiliki hapo kabla, lakini ukanunuliwa, ukatolewa kwenye ulimwengu. Gharama ilimwagika ni ya damu. Alafu Biblia inasema umefanywa kuwa mtu wa kumiliki nchi. Wafalme na makuhani nao wanamiliki juu ya nchi. Tumenunuliwa na hatujaacha dunia tutawale. Tumenunuliwa tutawale dunia. Tumefanywa kuwa uzao wa Mungu tuendeshe dunia. Tufanye dunia kuwa mahali salama pa kuishi. Tufanye dunia kuwa mahali salama pa watu kuishi. Tumenunuliwa na tumefanywa kuwa uzao wa Mungu, generation, God's generation. Sisi ni kizazi cha Mungu na tumepandwa katika dunia ili tuendeshe dunia mpaka Yesu atakaporudi. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Ukielewa hivi utajua ya kwamba usijipendekeze kwa namna yote kwa hii dunia. Usiongee lugha dunia wanaongea. Usifanye vitu kama watu wa dunia wanavyofanya. Usiige, bali jifunze kanuni za ufalme wa Mungu. Jifunze kanuni za kutoka juu mbinguni ambako ndiko ulikotokea mara ya pili. Kwa sababu tutaiendesha hii dunia kwa kanuni za ufalme wa Mungu. Angalia nikuonyeshe kitu. Waraka wa kwanza wa Yohana. Ninapomalizia kwa siku ya leo, naweka msingi, nifuatilie. Utashinda sana katika jina la Yesu aliye. Haleluya. Nisikilize. Waraka wa kwanza wa Yohana. Nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu. Wow, asante Bwana Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Wow. Mstari wa 4 na wa 5, nisikilize kwa makini. Mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Haleluya, haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Nisikilize kwa makini sana. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Hao ni wa dunia. Sikiliza kwa makini mstari wa 5. Hao ni wa dunia. Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Oh, Jesus. Hao ni wa dunia. Lugha yao wanayoongea ni ya dunia. Na kwa sababu ni wa dunia, dunia inaweza kuwasikia. Lakini anasema mstari wa 6, sisi twatokana na Mungu. Nisikilize kwa makini sana. Watu wa dunia, dunia inawasikia. Oh, kumbuka tulikotoka. Ukishajua wewe si wa dunia hii tena, bali umepandwa kwenye dunia mara ya pili ili kuendesha makusudi ya Mungu duniani, kutawala dunia, kuhakikisha makusudi ya Mungu yanatimia mpaka Yesu anarudi. Ukishajua wewe ni uzao wa Mungu duniani, kumbuka moja, dunia inakuchukia kwa sababu inakuogopa. Unaweza kuipindua dunia na kuitawala unavyotaka kutumia kanuni za Mungu, sio kutumia dunia inataka nini, sio kutumia lugha ya dunia hii. Hatufanyi kazi kwa kutumia lugha ya dunia. Kumbuka anasema hao ni wa dunia, na kwa sababu ni wa dunia, dunia wananena ya dunia na dunia inawasikia. Oh. Oh. Wananena ya dunia, dunia inawasikia.
Lakini sisi tuwatokana na Mungu, tukinena ya dunia, dunia haiwezi kutusikia kabisa. Ina maana sisi tuna lugha tofauti kabisa na lugha dunia hii inasikia. Ukishajua we ni mwana wa Mungu, ukishajua we ni mwana wa ufalme, ukishajua we ni uzao wa Mungu, ni kizazi cha Mungu, naomba nisikilize, usikate tamaa, usichoke, usizimie, usiogope unachopitia, usiogope upinzani. Nisikilize, nimeshakwambia upinzani unaopitia ni kwa sababu unaogopa hapo mahali. Ndio inakuogopa. Nisikilize vizuri, ukiona mambo yako yanachelewa, yanapigwa vita sana, ujue unaogopwa, unaogopa kuliko kawaida. Kwa sababu wewe sio mtu wa dunia, sio mtu wa kawaida. Na kwa sababu sio mtu wa kawaida, hauwezi kuendesha mambo yako kwa lugha ya dunia, haitakusikia. Dunia na watu wake inawatambua toka siku ile ulivyochomolewa duniani na Bwana Yesu, ukabadilishwa kuwa mwana wa ufalme, alafu ukarudishwa kama mwana wa Mungu na uzao wa Mungu. Dunia kuanzia saa ile haikutambui. Na ukijifanya kuwa mtu wa dunia na unamwamini Yesu, utateseka sana duniani kwa sababu dunia itakupinga. Haitakusikiliza. Hata ukiongea haitakusikiliza. Kwa hiyo kuna lugha tunaongea, lugha inayoendesha dunia, wana wa Mungu wanaitumia kuoperate duniani. Hiyo ni lugha ya imani. Lugha ya imani. Haleluya. Wana wa Mungu hawaongei mambo ya dunia, kukata tamaa, magonjwa, dhiki. Hawaongei vitu ambavyo vinakatisha tamaa. Hawaongei lugha ya dunia. Dunia ikiongea mambo ni magumu, watu wa Mungu hawaongei hivyo. Dunia ikisema tunakufa, watu wa Mungu hawaongei hivi. Dunia ikisema magonjwa jamani tunakwisha, watu waongee hivi, watu wa Mungu waongee hivyo. Dunia ikisema umaskini unatumaliza, watu wa Mungu waongee hivyo. Kumbuka kuna lugha ya Mungu, ni lugha ya imani. Wao ni wa dunia, wanaongea ya dunia, dunia inawasikia. Sisi ni wa Mungu, tukiongea dunia, dunia iweze kutusikia kabisa. Na tukitaka dunia itusikie na itutii, tunaitawala na kuiendesha kwa lugha inaweza kuielewa kutoka kwetu. Ni lugha ya ufalme wa Mungu, ni lugha ya imani. Haleluya, haleluya. Kumbuka, ukishajua wewe ni mwana wa Mungu, unaendesha mambo yako kwa lugha ya imani, mawazo ya imani, kauli za imani. Unaendesha hii dunia kwa nguvu inaitwa nguvu ya imani. Nitakufundisha kwa undani sana video zinazofuata vizuri kabisa unawezaje kuishi maisha ya imani. Kumbuka, wewe ni uzao wa Mungu. Dunia inakuchukia kwa sababu wewe sio dunia hii. Kwa sababu sio dunia hii inakuogopa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni uzao wa Mungu, ni special tofauti kabisa juu ya uso wa dunia. Watu ambao dunia haifai kuwa nao. Na tukitaka kuiendesha dunia, tutaiendesha kwa lugha ya imani. Ndio maana akasema, huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Sisi tunaongea lugha ya imani. Nisikilize, hata kama uko kitandani unakaribia, unaona kama unakufa, geuza lugha unayoongea. Geuza vile ulikuwa unaendesha mambo yako, geuza vile ulikuwa unaamini. Geuza, umeambiwa unakufa, daktari amekuambia wewe ni mgonjwa, daktari amekuambia ugonjwa huwezi kupona, amekuambia huwezi kupona kabisa. Nisikilize, usikubali. Kuna lugha ambayo tunaongea wana wa Mungu ambayo dunia itusikie. Ukiendelea kuongea vile vile na wewe kama daktari alivyosema, utakufa kabla ya wakati wako. Yamkini uchumi umekuwa ni mgumu, mambo hayaeleweki. Usiongee lugha dunia inaongea. Hapo ulipo kwenye biashara unayofanya, kwenye kazi unayofanya, kwenye utumishi unayofanya, chochote unachokifanya, hapo kwenye familia, kwenye ndoa, yamkini kwenye changamoto ya ndoa. Nisikilize, ndoa zetu wana wa Mungu hatuendeshi kama dunia inavyoendesha. Kuna lugha tunaongea, kuna vitu tunaongea. Haleluya, haleluya. Kuna imani tunaitumia kuendesha vitu vyetu kwa kutumia kanuni na ufahamu wa ufalme wa Mungu. Nisikilize, kuanzia sasa hivi, amka. Acha kuogopa. Acha kukata tamaa. Acha kuzimia moyo. Wewe hujashindwa. Wewe hujachoka. Ni dunia inakudanganya, inataka ukate tamaa. Inajua ukikata tamaa ukaacha kuamini unakwisha, itakupiga. Dunia inajua na Mungu wake ambao ni Ibilisi. Biblia inasema ni Mungu wa dunia. Akiwa anaendesha hii dunia kwa kutumia nguvu zake za kigiza, mawazo ya kigiza, vitu vya giza giza, anajua ukikata tamaa tu atakushambulia na magonjwa. Ukikata tamaa tu ataua uchumi wako. Ukikata tamaa tu atakumaliza hata kiimani. Anaelewa. Kwa hiyo ili tushinde duniani, kuna lugha ya imani tunaongea. Tunaendesha ulimwengu kwa kanuni za imani, kanuni za mbinguni. Sisi ni uzao wa Mungu duniani, watu ambao tumechaguliwa na kuteuliwa na kununuliwa kwa thamani, ili tuwe wamiliki wa dunia kwa kutumia kanuni za Mungu na kufanya dunia kuwa mahali salama pa kuishi na kusaidia wengine ili wamjue Mungu na kufanikiwa Na kusonga mbele na kushinda duniani. Haleluya. Nataka ujue kuanzia sasa hii, wewe unashinda. Wewe unashinda. Wewe unashinda. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya. Fuatilia awamu inayofuata. Tunaingia ndani kuongelea maisha ya imani. Wewe ni mshindi. Wewe unashinda. Na zaidi ya kushinda, Biblia imesema kwamba Warumi sura ya 8 mstari 37, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Mungu akubariki sana. Kumbuka, inuka hapo ulipo, amka, usikate tamaa, songa mbele. Kuna nguvu unayo ndani mwako ya kuendesha maisha yako na kutawala hii dunia. Lakini usiige dunia inaongea nini. Usiige kanuni za dunia, utashindwa, maana wewe ni uzao wa Mungu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea mtazamaji wangu anayefuatilia mafundisho haya, ya kwamba kila changamoto aliyokuwa anapitia, ugumu, fikra na mawazo ambayo yalikuwa yanamzunguka ya kukata tamaa na kuvunjika moyo kwa sababu ya magumu ambayo amepitia, kuanzia leo namwombea nguvu ya kuamka tena kwa imani na kutawala mazingira yake katika jina la Yesu. Kuanzia leo hii, Baba, natamka kuinuka, natamka uponyaji, natamka kuinuka, natamka kupiga hatua, natamka nguvu mpya kwa mtazamaji wangu. Natamka kuanzia leo anainuka na kusonga mbele. Kila nguvu iliyokuwa imemgandamiza na kumkatisha tamaa ili asiweze kushinda, kuanzia leo natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, anapofuatilia mafundisho anainuka kwa jina la Yesu, anashinda na kupiga hatua. Dunia hii inamwogopa, ataitawala, ataitiisha kwenye mazingira yote aliyopo, eneo lote aliyoko, chochote anafanya kwenye mazingira yote, anashinda katika jina la Yesu aliye hai. Baba, natangaza kuanzia leo kwa nguvu ya imani, sauti ya imani, lugha ya imani, mawazo ya imani, fikra za imani, atatawala hii dunia na anashinda. Walio wagonjwa wanapokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa jina la Yesu aliye hai. Asante kwa neema yako katika jina la Yesu aliye hai. Ninakubariki na Mungu akubariki sana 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 sana, na neema iwe juu yako. Usiache kufuatilia video inayofuata. Shalom na Mungu akubariki. Ni Apostle Nelson, barikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen.